Bwana, vazi langu linatosha kujielezea kwamba nipo wilaya ya Mkalama, kata ya Kalakala, mkoani Singida, na wananchi wa hapa wameitikia wito kwa ajili ya kuja kumsikiliza mbunge wa viti maalum mkoani hapa Singida, Mheshimiwa Jesca Kishoa. Vazi hili linaitwa vazi la Kisukuma, Wadela wa baba wa mayo. Tutasikia mengi kutoka kwa wananchi wa hapa, ikiwa kero za hapa, lakini pia Mheshimiwa Jesca Kishoa amefika hapa kwa ajili ya kuwapa zawadi ndogo tu wananchi wa hapa. Ni hii inadhihirisha ya kwamba ni namna ambavyo kiongozi anaishi vyema na wananchi wake. Tuko mkoani Singida, tutasikia mengi kutoka hapa. Mimi naitwa Rami Ramsey na hii ni Ngasa TV.
Jesca Kishoa, I love you mama. Unabaya, unabaya mama, ukipo wapi?
Wahenga watunga misemo walisema nabii hakubaliki kwao, lakini hiyo ni tofauti kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida, Mheshimiwa Jesca Kishoa.
Jesca Kishoa, I love you mama. Unabaya, unabaya mama, ukipo wapi?
Wananchi wa hapa wameitikia wito kwa ajili ya kuja kumsikiliza mbunge wa viti maalum mkoani hapa Singida, Mheshimiwa Jesca Kishoa. Naam, wanakalakala wameitika kweli kweli. Ama kweli akufaye kwa dhiki ndio rafiki wa kweli. Wakina mama na akina baba lishe wataacha kutumia kuni mara baada ya kukabidhiwa mitungi ya gesi na Mheshimiwa Jesca Kishoa, ikiwa hii ni kuendelea kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza kutumia nishati safi. Mpira wa miguu ni furaha ya vijana. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Jesca Kishoa amegawa jezi na mipira katika vikundi mbalimbali katika kata hiyo. Bado hajamaliza, kujali afya ya mwanamke ni kuikomboa jamii. Mbunge huyo amegawa taulo ambazo zitawasaidia wasichana kuepukana na baadhi ya changamoto za kiafya. Na kwa kuendeleza miradi ya kimaendeleo, Mheshimiwa Jesca Kishoa ametoa kiasi cha fedha shilingi milioni 6 za Kitanzania. Lakini ziara hii haikuwa kusikiliza na kutatua kero peke yake. Wananchi hao walikula na kunywa na mbunge huyo. Hii inadhihirisha ya kwamba ni namna ambavyo kiongozi anaishi vyema na wananchi wake. Tuko mkoani Singida, tutasikia mengi kutoka hapa. Vazi hili linaitwa vazi la Kisukuma, Wadela wa baba wa mayo. Mimi naitwa Rami Ramsey na hii ni Ngasa TV.
Yani sisi Jesca Kishoa tunampenda. Yani kule hata yani paka hata nikilala usiku mke wangu namwambia mama, mimi yani Samia na Jesca siwaachi. Kwa sababu tunakula matunda kupitia wenyewe.
Okay.
Yani kwa sababu yani maoni yake tu. Alafu ni mtetezi wa wanyonge, yani mbunge wa wanyonge. Kwa sababu akisikia jambo analitekeleza sana.
Tunajivunia mama yuko vizuri, mkuu wetu yuko vizuri, tunaomba Mungu amsaidie huko mbele.
Vitu gani ambavyo vinakufurahisha kutoka kwake? Ikiwa kama wewe ni mwanamke lakini pia ni mwanamke.
Yaani kitu kinachonifurahisha, yaani jinsi alivyo, nikimwona tu moyo wangu unaridhika kabisa.
Kwa kweli Mheshimiwa Jesca yuko vizuri, mchangamfu, ana raha, ana furaha, tunajivunia.
Na ndio maana nimekwenda Ibaga, nimekuta wananchi wamechangia ujenzi wa kituo cha afya.
Mpaka umefikisha milioni 93. Wamepeleza milioni 3 kukamilisha ujenzi. Nikawachangilia milioni 4 kasoro. Na sasa hivi wanatibiwa kwenye kituo chao cha afya. Kila nilikoenda ninafanya kwa sababu ya wito unaonisumbua kutoka ndani ya nafsi yangu. Na wale wote wanaosema labda Jesca anafanya nayoyafanya kwa sababu anataka ubunge, nataka niwaambie nafanya nayoyafanya kwa sababu kuna sauti inaniambia jenga malango ya nyumbani kwako. Masuala ya ubunge kama yakija, kama itatokea hata muda utafika, tutatangaza. Lakini kwa sasa nataka niwaambie ninaitii sauti iliyoko ndani mwangu.
Jina naitwa Elizabeth Lawrence, ni mamalishe wa Nkalakala. Tunamshukuru Mheshimiwa wetu mbunge wa mkoa Jesca Kishoa kwa kutuwezesha wamama lishe wa Nkalakala. Tulikuwa tunateseka kwa kweli kupika chai kwenye kuni na kupika vitumbua kwenye kuni. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amtangulie.
Kwa majina anaitwa Jackson Gideon, ni captain wa Kinondoni. Namshukuru madam aliyotuwezesha kwa namna ya kutuwezesha jezi, mpira. Kwa kweli tunamshukuru huyu mama, tunamsupport mpaka mwisho.